Akitoa taarifa ya serikali mapema leo bungeni jijini Dodoma, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa wito kwa jamii, hasa wale wanaochukua au kupata matukio ya wanafunzi na kuyarusha kwenye mitandao kutofanya hivyo, kwani yanajenga chuki kwa walimu na taswira hasi kwa walimu wote badala ya wahusika wachache.
Kwa nini msilete mwongozo tu, aidha tukafuta kabisa ama walau kutoka 4 iwe 1?
Ninaomba nieleweke hapa kuwa lengo sio kuficha taarifa, bali ni kuzuia taharuki, chuki na uhasama ndani ya jamii zetu, si kwa walimu tu, bali kwenye nyanja nyingine za utumishi kama afya, vyombo vya ulinzi na usalama na maeneo mengine yanayofanana kama haya.
Katika kuliweka sawa jambo hilo, ilimlazimu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson kusimama na kuitaka serikali kuwalinda wanaotoa taarifa na kuweka utaratibu mzuri wa watu kutuma video hizo, kwani bila kusambazwa matendo hayo yasingeonekana na wahusika wasingechukuliwa hatua.
Ikiwa hajakosea zile sheria zetu namna ya kuitumia ile taarifa, basi alindwe ili tuendelee kuzipata hizo taarifa. Kwa sababu hiyo tunayatazama na huko duniani, kwa sababu ukatili huu hauko kwetu tu, uko sehemu nyingi, na zisipokuwepo taarifa watu husema vitu tofauti.
Kipindi cha maswali na majibu, Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba amesema tayari wamepokea mpango wa uwekezaji nishati safi ya kupikia ili kuondokana na tatizo la uchafu wa mazingira.
Shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kusambaza gesi asilia ambayo iko hapa nchini na kuwaunganisha wateja kwa maeneo yaliyopitiwa na bomba na mradi wa bomba la gesi asilia kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo kupikia.
Wabunge wameendelea kuchangia hoja ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii na ile ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa.
La kamati ambayo lina azimio la Bunge la kuomba serikali kupitia na kuona namna bora ya kuanzisha shirika la masoko nchini lifanyiwe kazi kwa kina, kwa sababu linaweza kutuletea tija kubwa sana kwenye nchi.
So kwa tafsiri nyepesi tu, ukisoma wakina Smith, wakina nani, wataalamu wa uchumi duniani wanahitimisha kwamba uchumi ni shughuli zote za binadamu zinazolenga kutekeleza mahitaji yao.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.